Asifiwe. Mungu anataka mtu atii kile ambacho ametamka. Alichokuagiza ndicho Mungu anataka ufanye. Kutokufanya ni kukaidi sauti ya Mungu, ni kukaidi agizo la Mungu. Bwana asifiwe. Ni kukaidi sauti ya Mungu. Mungu anataka alichokuagiza ndicho ukifanya. Bwana asifiwe. Sasa pale chini Sauli alipoona mazingira yamekuwa hivyo, anamwambia Samueli, sasa usiniache, tuambatane na wewe niende nikamwabudu Mungu huko unakoenda, na mimi nikamwabudu Bwana. Samueli akasema, tuwezi kuongozana na wewe kwa sababu umeliharifu agano la Mungu, umefanya tofauti na Mungu. Kumbe kibibilia tunatakiwa kujitenga na watu ambao wanakuwa kinyume na Mungu. Samueli akasema siwezi kuambatana na wewe, lakini Sauli akamlazimisha, akamlazimisha tena, akatumia lugha ngumu. Bwana asifiwe. Akatumia lugha ngumu. Hebu soma pale Samueli hiyo hiyo 15 mstari wa 30, utasikia kauli ya Sauli anachotamka. Unaweza ukasoma kama umepata.
Akasema, nimekosa, lakini uniheshimu sasa na kuomba mbele ya wazee wa watu wangu na mbele ya Israeli, rudi pamoja nami nimwabudu Bwana Mungu wako.
Amen. Unaona huyu mtu kauli anayoitoa kwa Samueli. Kumbuka Samueli alikuwa ni kuhani na Sauli ni mfalme. Sasa kwa sababu ya cheo alichonacho, anataka Samueli asifikishe ujumbe wa Mungu kama ulivyo. Anamwambia nimekosa, lakini uniheshimu. Huyu mtu hajakosa bado. Huwezi kumwambia mtu nimekosa alafu unaongeza na neno juu yake uniheshimu. Akuheshimu kwa lipi? Kwa sababu zipi akuheshimu? Lakini Sauli anamwambia Samueli, nimekosa lakini uniheshimu. Maana yake ukitafsiri maandiko haya unaona wakati Mungu anatoa agizo kwa Sauli, inaonyesha alikuwa na roho ya kiburi ndani. Wakati anaenda Amaleki tayari ameweka misimamo ya kwake kwamba pamoja na kwamba Mungu amenituma mimi nitafanya nitakaloliona jema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anachotaka utimize agizo lake, alafu mafunuo yako wewe yafuate. Mafunuo sio agizo la Mungu. Mafunuo yanafuata baadaye, lakini umeshatimiza kile Mungu anataka ufanye. Bwana asifiwe. Yeye hajatimiza kile ambacho Mungu amemwagiza. Ameenda Amaleki, hajafanya kama Mungu aliyomwagiza. Sasa anapeleka mafunuo ya kwake, anapata ufunuo huko huko kwamba mimi pamoja na kuja huku nitakachokifanya lazima nikatoe sadaka. Katika vitu gani ambavyo Mungu amevikataa? Unaendaje kutoa sadaka? Kitu ambacho Mungu amekuzuia, amesema ukakiangamize, ukakiharibu, manake kwa Mungu ni machukizo, kimemkwaza Mungu. Hicho ndicho unachokibeba, unaenda kutoa nini? Unaenda kutoa sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaenda kutoa sadaka, mapato ya udhalimu, mapato ya aibu. Bwana asifiwe. Umehongwa huko, wamekuhonga wanaume, unakuja kutoa na fungu la kumi, unajirani maisha yako, unalaaniwa bila kujua, huwezi kuwa salama. Bwana asifiwe. Umeiba, unakuja kutoa sadaka, hizo ni laana kwa Mungu, unalaaniwa. Ndio maana wakati Sauli anamng'ang'ania Samueli kwamba tutaenda wote, Samueli akawa anakataa, akasema hatuwezi kuongozana na wewe. Alipokuwa anataka kuondoka Samueli, Sauli alimng'ang'ania, akashika mavazi ya Samueli. Alipoyashika yale mavazi, vinasema yakalaluka yale mavazi, maana yake yakachanika. Yalipochanika, Samueli akamwambia Sauli hivi, vile unavyoona mavazi yangu yamechanika hivi, yamelaluliwa hivi, ndivyo ambavyo Mungu ameulalua ufalme wako. Tangu sasa hutaitwa mfalme tena, ufalme wako amepewa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Ndio chanzo sasa Mungu anaongea na Samueli. Ile sura ya 16 anamwambia Samueli, Ninajuta ni kwa nini nilimtawaza Sauli awe mfalme. Kwa nini ameiacha njia ambayo nilimwambia iendee? Amejiendea na njia zake mwenyewe. Ninajuta kwa nini nilimtawaza awe mfalme. Hata leo Mungu anajuta kwa nini alikuokoa. Anajuta kwa ajili yako. Kwa nini ni mkaidi? Hutaki kufanya Mungu anachotaka ufanye. Mungu anajuta kwamba mbona nimeacha wengi tuko, nimemuokoa huyu, nimemleta nyumbani mwangu, nimemleta kwenye nyumba ya ibada, lakini ni mkaidi, hataki kusikia. Mungu hawezi kuvumilia, anajuta kwa ajili yako. Haoni faida. Amekuokoa lakini faida haioni. Kwa nini? Ni mkaidi. Kile Mungu anataka ufanye hufanyi. Mungu hajisikii vizuri. Anamwambia Sauli, Samuel anamwambia ulivyolarua mavazi haya ndivyo Mungu amelarua ufalme wako. Tangu leo hutaitwa mfalme tena. Ndo chanzo cha Sauli kuanza kumwinda Daudi. Anaanza kutafuta kumuua. Kwa nini? Daudi anachukua nafasi ya Sauli kama mfalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hana hasara na mtu. Mungu haoni hasara kwa mtu huyu mmoja. Hata wangekuwa wengi, maadamu hawajafanya kusudi la Mungu, Mungu haoni hasara. Mungu hana mtu mmoja, ana watu wengi. Na ndio maana Sauli baada ya kutokutenda vizuri na Mungu, hata Mungu hakuchukua muda mrefu, anamwambia Samueli, nenda kwenye nyumba ya Yese, kwenye nyumba yake nimejipatia mfalme atakayesimama kwenye nafasi ya Sauli. Mungu hakuchukua muda mrefu. Bwana asifiwe. Kuna wakati Mungu akikuvumilia, ngoja nikwambie, unaweza ukawemo kanisani, lakini nafasi yako Mungu alishaleta mtu, ila wewe bado upo. Mungu alishaleta mtu mwingine. Hili neno sio zuri. Hili sio zuri. Unaweza ukakaa kanisani kwenye nafasi ambayo utakiwa ufanye wewe, Mungu anakuacha uwemo tu ujaze hesabu, lakini ile nafasi yako Mungu alishaweka mtu anafanya mahali ambapo utakiwa ufanye wewe, ila wewe ukawepo tu, tukajua tuko 50 tuko 100, lakini nafasi yako alishachukua mtu mwingine. Anamwambia Sauli, nafasi yako imechukuliwa, hutakuwa mfalme tena. Japo kwa wakati huo ufalme haukuondoka, aliendelea kuwa mfalme, lakini ulishaondolewa. Hata kama ana jina la kuitwa mfalme, lakini ulishaondolewa. Kwani nafasi yake ikachukuliwa na watu wengine. Bwana asifiwe.